Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na tunaye MC International MC Big Chris hapa ambaye kwenye Instagram na viclip vyake vinatambaa sambaa sana huko, shughuli yake na yeye anacheza sana na Big kweli kweli. Hiyo mwili huo umetoka ukubwani ama ni hiyo umerithi hiyo kutoka kwa babu hivi?
Hapana, kulisi ni sehemu fulani, lakini asilimia kubwa ni mazoezi. Mimi nafanya bodybuilding. Yeah.
Ah, unatengeneza
Unaona wakina John Cena, kina nani wale Undertaker. I do train, yani nafanya weightlifting. That's why niko hivi. Kwa hiyo sio kwamba ni mwili wa kula kulala, hapana, au kwamba kibonge naturally, hapana. Kwa ni mazoezi na.
Ah, umetengeneza kwa ajili ya mazoezi.
Yeah.
Lakini hauna six pack.
Ah, six pack hapana, mimi na single pack.
Single pack.
No six pack.
Kwa hiyo nini, ngumi zipo kidogo, mwepesi, yani kibonge mwepesi kama Neligwe, unaweza kusema wewe ni kibonge mwepesi.
Yeah, mi nacheza karate bro. Mi ni mwalimu wa karate. Mi nimeanza kucheza karate niko nursery. Mi ni mwalimu wa Shotokan na black belt ya Shotokan tangu mwaka 2000, tangu mwaka 99.
He.
99 2000 ndio maliza Shotokan. Kulikuwa kuna chuo chetu cha karate hapa Mwenge, Mlalakuwa Shotokan Karate. Kwa pale ndio nimejifunza mimi mpaka nika graduate. Lakini before hapo nilikuwa nacheza tofauti tofauti, michezo tofauti, nacheza combat, nacheza sijui Goju-Ryu, nacheza, lakini black belt Shotokan ndio nikaingia darasa.
Tu. Bro, hii kamera nataka ione kwenye mkono wake akigusa hivi. Nimeona bonge moja la mkono. Hebu gusa tena hivi. Muone na mkono wenyewe una knuckles.
Mkono hivi.
Hizo knuckles hizo.
Ya, kuna visugu fulani vipo.
Visugu hivi. Papa, ulishawahi kumkalisha mtu hivi?
Ah, sasa bahati mbaya nzuri mimi si, yani what I do, mimi nafanya self defense, kujilinda
Ah, yani kwa defense yako ulishawahi kujilinda? Watu walishawahi kuzingua hivi?
sana. Ah, watu wenyewe wanaangalia. Wewe unaona kabisa kwa mwili wangu huu ni sawa sawa, unaona train linakuja afu naingiza ice mbele, unataka nini?
Ah, mtu siweza kaona nyama uzembe. Ah, mtu siweza kaona nyama uzembe.
Huyu atakuwa na nini? Huyu anakuwa anajaribisha kusumu kwa kuilamba, ambao si sahihi hata kidogo.
Kwa hiyo ushawahi kutumia self defense?
Sana tu. Lakini mbali na hizo, huwa nafanya VIP bodyguard. Kama ushaangalia matukio ya Miss Tanzania miaka hiyo, mimi nilikuwa bodyguard wa Chief Judge. Bongo Sasa chenzi hizo nilikuwa bodyguard wa Madam Rita. Kuna wasanii wengi kutoka nje, mfano Ferre Gola, Fally Ipupa, Siwe Lason, wakijaga hapo mimi nilikuwa bodyguard.
Uko nyuma pale.
Yes. Na hiyo inafanya hivyo kwa sababu pia hata lugha yao najua. Mimi ni mwizi wa lugha za watu pia.
Ah, wewe ni mtaalamu
Yeah, yani being a bodyguard lazima ujue hata lugha za watu tofauti tofauti.
mbili tatu hivi.
Yes.
Lugha ngapi unazijua?
Za kibongo au za nje? Yani hapa na Kinyakyusa, nina Kihehe, kwa sababu wote nimekaa nao.
Bongo hapa ngapi mbili unaweza kuzijua? Unajua najua yenyewe baba ile Kiswahili. Ah. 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 Mhehe huyu.
Yes, I can speak Kihehe.
Hebu piga kihehe kimoja.
Bela kamwe.
Hem, njoo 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 uze Elneo Jacobo, Elneo Jacobo.
Uze kuna beda kule maiki hiyo.
Mwanafunzi wa Tumaini University mwaka wa pili. Of course mtu wangu, kijana wangu. Kila mtu na vijana wake. Haya, twende kazi. Hebu piga kihehe hapa.
Kawena.
Kamwe makasi.
Ah, kidogo ndaulile.
Anda jijo bwana. Eh bwana.
Ale bwana tuliba.
Ina una niwe muyango.
Ne ndiele neo bwana.
Vakwi.
Ba ndi bakuilinga.
Kuilinga wikala kwi.
Kulula.
Ndimoya kumnya kumafinga.
Ah, kumafinga.
Eh.
Eh, tuli pamwenga.
Eh bwana, asante bwana.
Haya.
Haya.
Tunakula mbwa. Hiyo ipo.
Umeona?
Hiyo ipo.
Umesikia hata hiyo tone unaongea kama ya kwao ndani.
Yani hiyo bule bule yani.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana unajifunza lugha yote, hakikisha tone zao unaenda nao vizuri.
Ah, na nje
Nje ukiachana Kiingereza hiki kuna Zulu kidogo South Africa, kuna Nigeria Igbo, sawa.
Afrika Kusini.
Kuna sasa hivi najifunza Chinese, ni mwanafunzi wa Kichina UDSM pia, University of Dar es Salaam.
Ah, pale katika taasisi yao ile.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Da, sasa hongera sana.
Asante sana baba.
Wewe ni tajiri sana.
Ya kushakuwa na lugha nyingi nayo inawezekana kwa for sure, very true.
Ukiwa na lugha, ukiwa na marafiki, wanasema ni unakuwa ni tajiri hivyo.
Yeah.
Nataka tuzungumzie hii issue yako ya MC sana sana, ndio tumekuleta hapa.
Ndio.
Brand yako inakuwa ama hapo hapo ilipo imeridhishwa, umeridhishwa nayo?
Hapa. Sorry, sijakuelewa vizuri.
Brand yako inaendelea kukua ama upo pale pale?
Inakuwa kwa kasi. Sio, yani inakuwa kwa kasi kwa kweli. Sio kidogo. Kwa mtu yote akishakaa akiniona akishajua Big Chris ni nani anafanya nini, yani sio nisemaje, lakini what I say kwamba brand inakuwa inazidi kuwa siku mpaka siku. Yeah.
Package yako ni kubwa sana, naona DJs, nini, maids, ama maids wanatoka kwenye harusi wenyewe.
Ah, yani hiyo ni means mwenyewe ya kuweza kujiongeza, kwa sababu kama unafanya fani ambazo unajua kuna watu wengine ambao mnashabiana mnafanya pamoja, kwa unatengeneza alternative ya kuweza kuwa lift na wenzio. I don't mean kwamba mimi na mates wangu pasi, hapana. Ila najua na vikundi vya mates vya mates and groomsmen ambao kama viwili vitatu ambao najua nikipata tenda hii huwa na support pia, bwana kuna tenda hii mnahitajika mates kadhaa hivyo.
Umenipa wazo, inabidi siku tuje kuzungumzia na wale ma maids na grooms tu.
Yeah.
Wale tutakuja kuzungumza kwa undani. Yaani nimeona hiyo. Yes, tuje kuzungumza. Nasema kuna vikundi kumbe.
Na wana vikundi vingi vingi sana, wengi.
Wale ambao wanaingia kwenye harusi wale pap wanacheza cheza wakaka na wadada wazuri wazuri fulani hivi. Wanaingia wanasindikiza na kutoa, wanachangamsha. Hao ni maids kwa wa kike na grooms kwa wa kiume.
Yeah.
Niliwahi kuwa grooms mimi kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Niligo, ameoa. Kwa tukaingia pale, tukaingia wanaume tu.
Okay.
Kwa tukacheza pale tu, tulikimbiza sana. Yaani tulitisha, nataka tuendeleze hiyo mambo. Na tunakodishwa kwa bei juu kwa sababu ni wa thamani.
Sasa hapo ndio uwe flexible kwa sababu unategemea pia na event unaenda kufanya event ya watu gani. So unajua watu kwenye bajeti zao harusi moja na nyingine bajeti ni tofauti.
Of course tofauti eh. Sawa sawa. Wanasema harusi mmekusanya watu wengi sana. Alafu kuachana mmeachana wenyewe. Kututua na utamaduni huo wa kuendeleza kukusanya watu kwa wakati watu wakiwa kwenye harusi, sherehe za harusi ziwepo ama watu kimya kimya kama watakavyoachana.
Kwa sababu kumbuka, mfano kama sisi wa Kristo, kuna mtu anakuambia ndoa ya Kikristo kwamba ukishaoa umeoa, hamna kuachana, swala la kuachana sahau. Ushanielewa? Kwa hiyo tutengeneze utamaduni wetu kwamba unaoa ati baadaye unakuja kuacha, hiyo futa. Kama sisi wa Kristo ukishaingia umeoa.
Nimesikia Dar es Salaam inaongoza kwa talaka.
I'm not sure about it. Sina siwezi kuzungumzia pasa hii.
Ripoti zimetoka juzi juzi, talaka zinaongoza, watu wameachana, mahakama zimetoa nafikiri talaka kama 200 na kitu hivi.
Sasa lazima wajue kuweza kufikiri sababu ya talaka ni nini.
Kwa mwaka uliopita hivi nafikiri.
Lazima kutakuwa kuna chanzo. Kama imetokea hivyo fine, lakini chanzo ni nini? Source ni nini ya talaka zinakuwa nyingi? Kuna haja ya kufikiria mara mbili.
Sherehe ina muhimu gani katika maisha ya binadamu hususan hiyo harusi?
Sherehe ina umuhimu kwa sababu ukiangalia hata sisi katika maisha, naambia sherehe ya kwanza ni kuzaliwa, sherehe ya pili ndo kama hivyo ndoa,
Kufa. Ndoa.
ya mwisho ndio hiyo unaisema hiyo.
Kwa hiyo ni kuzaliwa afu ndoa na wanakufa.
Japokuwa nao ni ngumu. Ndoa ni sehemu ya sherehe, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho ni ndio maana ukuta
Imewekwa katika vile vitu vitatu eh?
ipo.
Kuzaliwa, ndoa na kufa.
Yeah, kwa sababu ni moja ya sherehe yako kubwa katika maisha yako. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana unarudi kwenye pointi yako awali ulisema kwamba kuna haja gani ya kuita watu wengi? Kuna haja ya kuita kwa sababu pale unaingia kwenye commitment, unaingia kwenye maisha. Maisha ambayo mnakuwa watu wawili kwenda kutengeneza familia. Kama nilivyowaambia, baba kijana atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mumewe na mkewe na kuwa mwili mmoja. Nao wataanza familia, maisha mapya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kidogo kama unavyotaka kuchukulia.
Harusi yako wewe nani alikuwa MC? Unamkumbuka?
Yeah, MC namkumbuka.
Ama ulikuwa mwenyewe?
MC nilikuwa naye. MC ambaye alifanya sherehe yangu alikuwa ni MC Lawrence Mwantimwa. Ni MC ambaye ninaweza kusema is my home brother. Yaani tumekaa naye, tumekuwa mtaa mmoja Mbeya huko. Umeelewa? Kwa hata sherehe yetu sisi tulifanya kitofauti kabisa. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa bwana harusi lakini ni MC pia. Kwa hiyo tulifanya two in way. In two way. Yeye anaendesha, mwenyewe anaendesha kama MC pia.
Hizo issue za MCs nini nini na bodybuilding hizo hobby tu hivi eh?
Come again?
Ni hobby tu hiyo ama
Hapana, MC ni kazi kama kazi nyingine bro.
kwako ulivyofanya kwa maisha yako?
Hii ni kazi. Ni kazi ambayo najua imekuja within the right time kwa muda ambao nimeona najua ndio naanza kuifanya na naona kwamba ni kazi kama kazi. Unajua zamani kwetu MC unakuwa unaita MC, walikuwa na kuna kauli moja ya kudharaulisha MC, unaitwa msema chochote. Kwa sababu zamani unakuta mtu wengi, mtu anaongea ongea tu unamweka na kwa, lakini ikawa imeshusha ile thamani ya UMC. Siku hizi UMC ni professional kama professional zingine.
Sasa kutoka
Wasomi tumeingia, tumevamia kazi. Yaani tumebadilisha mfumo mzima kama tofauti na ilivyokuwa awali.
kwenye ubouncer kulinda linda watu nini mambo ya ulinzi kwenda kwenye MC.
Mimi sio bouncer, mimi ni VVIP bodyguard. Kuna tofauti kati ya bouncer na bodyguard.
Hem, tueleze hapo tofauti.
Bouncer ni anybody ambaye anapiga mavyuma amejaa tu hivyo. Unaelewa? Anaweza kaa club akafanya kazi gani? Hiyo anaweza kuwa ni bodyguard. But bouncer. Bodyguard anakuwa na skills and technique. Mfano tukiangalia ma bodyguard wa kwetu wa serikali, unakuta kwa nyuma viongozi. Unakuta ni wadogo tu lakini mafunzo alionayo. Kwa hiyo sio, it's not all about mwili. Hapana.
Wewe bado unaendelea kufanya hiyo kazi ya VIP nini bodyguard?
Mimi nafanya, yeah, utaniona kwenye baadhi ya matukio ambayo nishajibrand mimi in a way kwamba utanikuta kwenye matukio makubwa tu. Mengine madogo madogo hapana, na vijana wangu ambao ni matrain ambao sometimes wanafanya tu kwenye maharusi, na nimekuja na idea ambayo nimeweka kwenye package ya bodyguard katika wedding. Yaani kama vile mtu bwana harusi anapoingia anakuwa na bodyguard, kwa sababu lengo ni kupamba tukio lifanye liwe la tofauti. Yeah.
Bila shaka deal ni nyingi sana. Unafanyaje kwa wiki hivi zinaweza kaja harusi 4 5 zote utazihudumu ama kuna nyingine unazikataa?
Kwenye kazi gani sasa?
Ya UMC.
UMC hapana. Kwenye MC huwezi kufanya kazi mbili tatu kwa wakati mmoja bro. Yaani uzuri wa kazi yetu kwamba ni kazi hii moja.
Moja.
Inawezekana zikaja kazi tatu nne tano, lakini mmoja wa kwanza ambaye amelipa advance ambaye umeingia naye mkataba ndio huyo huyo unataka ufunge. Na kwa uaminifu zaidi inakupasa uwe hivyo. Hutakiwi kuwa na tamaa kwa sababu huwezi kufanya kazi mbili tatu kwa wakati mmoja, ni ngumu.
Kwa kazi inakuja moja ndio hiyo nafanya.
Unaangalia nini? Unaangalia kiasi kikubwa cha fedha zinakuja kazi tatu hapa, moja inabidi uifanye kwa sababu ametoa hela nyingi ama ni nini?
Not only, sio tu kwa sababu ya mmoja na hela nyingi, hapana.
Mbili utaziacha kwa sababu gani?
Mimi naangalia wa kwanza kulipa, wa kwanza kufika kalipa, huyo ndio nafanya kazi. Unaweza kana ukachukua wa kwanza, mfano amekulipa kiasi hiki, akaja wa pili akataka kupanda dau zaidi ya pale. Sasa hapa inakuja swala zima la uaminifu binafsi. Ukiwa na tamaa utaacha, utaenda kulipa. Lakini mimi unaangalia kwamba yoyote anakuwa wa kwanza ambaye ndio ameingia naye mkataba, wa kwanza kulipa ndio huyo namalizana naye.
Tunaye International MC Big Chris hapa. Harusi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi? Kwenye kusimamia kama MC?
Muda mrefu sana brother. Nakumbuka MC hiyo sherehe.
Na ile wewe ulipiga bure hiyo.
No, nililipwa lakini sio to that much. Nakumbuka kipindi hicho nimemaliza chuo, wakati niko chuoni nilikuwa nafanya zile event za kichuo. Kwa kuna mwanachuo mwenzangu ambaye tulikuwa naye, nimesoma naye Muhimbili, kwa akawa ameniona nikifanya hizo kazi. Baadaye alipokuja kumaliza, anapokuja kuolewa, akapropose mimi niwe MC. Sasa kipindi hicho ndio first time nashika mic, najua nafanyaje hapa. Lakini yote nilichokifanya nikatafuta na brother wangu wa siku nyingi ambaye alishaanza kazi hizo zamani, alikuwa anaitwa Gift Changa kutoka Iringa Mafinga, na pia alikuwa kutoka kwenye chama cha washereheshaji Tanzania kinaitwa SAA. Kwa nikamfuata yule brother nikampa, hebu naomba niambie procedure za kuendesha weddings zinakuwaje. Kwa akani blush vizuri, kwa nikaingia kwenye harusi nikafanya vizuri.
Home ni wapi Bigi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, naishi Mbeya na Iringa. Mzangu ni askari ambaye alikuwa ni mstaafu sasa hivi. Kwa tuna mji Mbeya pamoja na Iringa.
Nasema ulikuwa unasoma chuo nini? Ni chuo ulikuwa unasomea kozi gani?
Chuo nimesoma dental, kinywa na meno.
Aha, kwenye mdomo hapa eh?
Aha. Yeah. Na ni mfanyakazi, ni mtumishi wa serikali, ni mtumishi wa umma.
Kwa hiyo ni daktari wa kinywa na
Nafanya niko Sinza Palestina hapo.
ni daktari wa kinywa na
Ni mtaalamu wa kinywa na meno ya.
Haufiki kwenye koo, maana kuna koo pia ni
Huko kwingine. Mimi kwenye kinywa na meno ndio naposikana hapo. Yeah.
Ni daktari kabisa.
Ni mtaalamu wa kinywa na meno.
Mtaalamu.
Yes.
Bana, kile kipimo cha corona vipi kile kiki apply Bongo hapa?
Siwezi kuzungumzia hicho brother. No. Sitaki hata kuzungumzia bro.
Sasa inakuwaje? Itakuwa labda ufanye kazi nyingi kwenye hizo issue za MC, labda kwa mwezi mara moja mbili, maana ni mtaalamu wa kinywa na nini, mambo ni mengi hivi.
Hapana. No. Hii uzuri wake kwamba mimi kazi yangu kwa kuajiriwa kwamba hamnaga 24 hours shift upande wa meno. Sisi ikifika muda wa kazi umeisha saa 9:30 wa serikali, labda umepiga overtime mpaka saa 12 mwisho. Kwa hiyo unakuwa na muda mwingi wa kufanya matukio yangu ya kijamii kama hizo za harusi, kwa sababu mara nyingi sherehe nyingi zinafanyika jioni.
Hem, tubaki kwenye utaalamu hapo kidogo hapo. Watu wanakuja meno yameoza nini nini, wanasema wengine acid, sijui wengine kutokupiga tu mswaki kusafisha hizo. Hivyo ndio vyanzo vikuu vya mtu kuharibika labda meno katika mara kwa mara na kinywa kuwa ovyo.
Ya, hivyo ni moja ya vyanzo, kwa sababu uchafu wa kinywa na meno ndio unapelekea mwanzo wa meno kuoza. Japokuwa nisingependa nijikite kwa sababu kutoka kwenye chama kuna wasemaji wetu ambao wanakuwa maalum kwa ajili ya kuhusu kitu kama hicho. Yeah.
Angalau kwa kugusia tu.
Okay, yeah.
Unashauri watu wasile pipi eh?
Sio pipi, yani fanya usafi at least twice a day.
Watu wanadanganya. Mbona ile ipo? Mbona mtoto usile pipi, meno ataoza.
Asubuhi ni sawa, vitu vya sukari vinasababisha meno kuoza. Lakini pia usafi wa kinywa chako ni kitu kingine ambacho kwanza unashauriwa kupiga mswaki asubuhi na jioni. Lakini wengi
Hiyo ni ngumu sasa hiyo. Watu wengi wapige asubuhi na jioni.
tuna tendency kwanza kufanya kupiga mswaki asubuhi, wakati mswaki kisheria ndio kupiga usiku unapoenda kulala.
Na watu wanasema wanatakiwa upige kabla hujakula. Kwa hiyo asubuhi watu wakinywa chai ndio ukimaliza wapige mswaki, ama ni sawa ile tunavyoamka tutapiga ndo mswaki?
Yaani kisheria kwa sababu ushapiga mswaki, sawa sawa, ushamaliza kupiga, yani mfano yani unataka kupiga mswaki, yani baada ya kumaliza chakula tu utakuwa usafisha kinywa.
Kwa hiyo ukimaliza kunywa chai ndo piga.
Lakini kuna ile mazoea unapiga mswaki unakula afu unaondoka. Lakini sio mbaya hata kama umefanyia basi kumbuka hata kusukutua. Lakini pia wanakushauri ni vema usiku kabla hujaenda kulala ndio upige mswaki. Kwa sababu usipopiga mswaki usiku, mabaki ya chakula yale bakteria wanapata wanakuwa na muda wa kutosha kufanya kazi yao usiku kucha. Lakini kama umemaliza chakula chako, umepiga mswaki ukalala, asubuhi yule unapiga tu kwa mara ya pili inakuwa much better. Lakini sasa ukuta usiku mtu apige, ameacha bakteria amefanya kwake, asubuhi ndo anapiga. Ndio mazoea tu ndio wengi tunafanya hivyo. Lakini kitaalamu tunashauriwa ni vyema ukapiga asubuhi.
Kwa hiyo hata ukilala wewe umepiga mswaki.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ulishawahi kuchanga mchango wa harusi wewe?
Yeah, nishachanga mara nyingi tu. Nachangiana sana.
Wengine wanasema hiyo tuachane nayo hivi.
Ngumu sana bro. Ni vitu ambavyo tumevikuta ambavyo vinatusaidia pia kuweka upamoja, kuweka utamaduni, solidarity ile. Kwa sababu matukio mengi ni moja ya matukio ya kijamii, misiba.
Lakini wewe mwenyewe kuna siku uliyoshawahi kukasirika hivi, michango inakuwa mingi hivi eh?
Au utakiwa kukasirika, wewe mwenyewe utakuwa angalia ukuta mfano mtu anatoa na kadi 5 6.
Yeah.
Kwa hiyo sio lazima sasa inabidi uangalie sasa.
Alafu ngoma hizo hapo kuanzia kilo hivi 70 hivi.
Ni sio kwamba kila mtu mchangie, mwenyewe inabidi uchuje kwamba huyu yes, inatokea.
Kuna ingine inabidi uzipotezee.
Inabidi uangalie huyu tumeshibana naye vipi.
Unajua mtu kwa mwaka anaweza ukapiga hata milioni hivi 500,000 hivi, mambo ya harusi tu.
Yes, inawezekana. Lakini pia kumbuka unavyojitoa kwa watu, ile kumbuka umeinvest.
Tena ni ndogo sana ile 500,000.
Kesho na kesho kutwa itakuja kwako. Unavyojitoa kwa watu na wewe kesho na kesho kutwa unapokuwa na shida watu watajitokeza.
Sasa kuna wale ambao walishaoa, wale wamechangiwa alafu wao hawataki tena kuchanga.
Haijalishi. Kumbuka ushaambiwa ni mambo, ni matukio ya kijamii. Msiba, sherehe, ni mambo ya kijamii. Umeelewa? Kwa sababu sio kwa sababu wewe umeshachangiwa, umeshaoa basi wazana. Kumbuka na wewe kabla hujaoa kuna waliooa walikuchangia. Yes.
Kwa hiyo ni utamaduni hivi.
Ni utamaduni ambao ni mzuri na tuendelee nao.
Bana, tukasikia ma MC nao inabidi walipe kodi. Hiyo kwako ulipokeaje?
Nimeisikia ni sawa, ni nzuri tu, haina shida, lakini sasa inabidi kwa utaratibu upi ambao nitakuwa ilipe. Mimi nashauri yani kama ingewezekana ikawa hivyo basi itumike kama ilivyokuwa zamani. Mfano kumbuka kwenye swala zima la, nakumbuka ilikuwa ni road license hii ya magari ambayo alikuwa analipia kila mwaka, si ndio? Labda hiyo ijulikane kwamba wewe MC wote mnatakiwa mlipe kiasi hiki kwa mwaka. Ambayo hiyo yani kama azifaa unafanya kazi ya MC ulipe kiasi hiki kama kodi, sawa, itakuwa much better. Ni utaratibu ambao ni mzuri tu ambao akituwekea hivyo itakuwa nimekaa vizuri.
Ulishawahi kushiriki harusi mwanzo mwisho? Kwamba tangu mipango ile vile vikao nini, ama wewe unaambiwa tu bwana, sisi harusi yetu ni tarehe fulani, tutaka siku hiyo uwe MC?
Nishashiriki sherehe nyingi, siku tofauti tofauti. Kuna mwingine mwanzoni, kumbuka moja ya matukio yani wahusika ambao wanatakiwa mwanzoni kabisa mwa sherehe, cha kwanza ni MC. Pili ni ukumbi unaotaka kufanyia. Kwa hiyo ukuta mwingine anakushirikisha tangu awali. Lakini mwingine washafanya vikao vyao, imefika kipengele cha MC na muziki ndio wanatafuta. Kwa hiyo kuna matukio aina mbili tofauti hapo.
Hem, tupe matukio, vituko, matukio ambayo yanatokea kwenye siku ya sherehe. Zile wivu, ugomvi unatokea pale, wengine kutaka ni kuharibu tu kwa sababu mtu wake anaolewa na anaona pale mbele. Ushawahi kushuhudia hizo?
Mimi nishashuhudia, ndio maana nikaja na idea ya bodyguard katika weddings. Yes. Nishashuhudia kuna jamaa ambaye ameachwa na mwanamke wake. Yaani walikuwa na mahusiano na bibi harusi. Bibi harusi ashaachana tayari. Bibi harusi amepata mwanamume mwingine na anaenda. Unajua kuna watu wengine ving'ang'anizi hataki kukubali kwamba ameachwa.
Hivyo watu wapo hao eh?
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sasa mpaka bibi harusi anakwenda kuoa, jamaa ameshamwekea visilani vya kutosha, vitisho vingi, mpaka bibi harusi kabadilisha na namba ya simu, bado vitisho vingi, na akasema mimi nitakufanya juu chini, ikiwezekana kuja nikuharibia hata siku yako ya sherehe. Kwa hiyo bibi harusi wakati anakuja kwangu akanipa hiyo notation kwamba kuna hiki hiki na hiki na hiki.
Alikwambia eh?
Na mimi kama unavyoniona hapo, mimi ni VIP bodyguard. Kwa hiyo kunichukua mimi kama MC, not only MC, pia advantage nyingine ni VIP bodyguard.
Wewe uko vizuri. Ule mtu anaweza kaja huko ukamtuliza, tulia.
Kwa hiyo sintokubali mtu anaribia shughuli pale. Lazima nitapambana naye mwenyewe, nitadili naye. Kwa hiyo nikaja na hiyo idea ya kuweka bodyguards. Baada ya bi harusi kuniambia, nikamwambia sawa, haina shida. Kwa mimi siku ya harusi mle ndani nikawa na vijana mama.
Lakini harusi ilikuwaje kwa bibi harusi? Alikuwa na wasiwasi sana ina maana eh?
Kwa sababu jamaa alichokifanya, huwezi amini, alichangia hadi mchango wa harusi. Umeelewa? Yaani alichangia, kuchangia, kuna mtu alichangia kweli kwenye harusi naye alikuwemo kama mgeni mwaliko.
Kabisa kuja nayo eh.
Kadi sana nayo. Sasa mimi kwa sababu bi harusi akosha nibonyeza, mimi nilichokifanya nikaweka mabouncer kwa tahadhari. Mabouncer watatu akawa mle ndani. Kwa hiyo nafanya kazi mabodyguard watatu. Kwa hiyo harusi inafanyika pale, mimi najua. Na uzuri wake nishaonyesha bwana harusi huyu bwana ambaye alikuwa anapanga kufanya fujo ni huyu hapa. Kwa hiyo nikawa nishamjua. Kwa hiyo nikaweka vijana wangu standby. Kwa hiyo na mimi nishajua tangu mwanzo, na nikamwambia brother, tumesikia, tunajua mpango wako ni nini. Ulichotaka kufanya acha. Niko naona mabodyguard watatu. Ukitaka kufanya chochote fanya, tutakuchukua, tutakushughulikia, tutakupeleka ndani. Tutatoa taarifa polisi, tutakuweka ndani. Kwa hiyo jamaa tayari ile kitendo cha kumface na kujua, washajua kwamba jamaa anajua ninachotaka kufanya. Kwa hiyo jamaa alikuwa mnyonge, end of the day akaja akaondoka. Lakini sasa ndio nikaja na ile wazo, kumbe hii idea kuwa na mabodyguard kwenye harusi ina maana. Lakini pia ni urembo, ni decorate na inaongeza uthamani wa sherehe.
Sio kama inaogopesha hivi.
Hapa inategemea yani mabodyguard wakiwa pale, sio ile kusukuma watu, kupusha watu, no, wanakuwa kwa pale mbwembwe tu.
Oh, nyoa umetulia tu pembeni.
Yes, kupamba tukio.
Mara mtu anagonga tu kipande cha kuku huko anaangalia hivi.
Hawezi kula bodyguard, unakulaje kazi?
Haruhusiwi kula kwa kula eh.
Hutakiwi.
Okay.
Kwa hiyo unafanya kwa lengo la kupamba, kupendelesha tukio, sababu naamini kama sisi wa Kristo harusi inatokea mara moja katika maisha yako.
Sawa.
Yeah.
Vipi wale ndugu wale ambao wanapiga sana kelele kwenye sherehe? Tutaona sisi tulisema huyo dada sijui nini nini. Mtu analalamika dada yake kaolewa, kwanza nyie hamkunialika hapa, sijui nini, hamkutaka nije nini, maugomvi haya ya ndugu nayo yapo hayo.
Haya magomvi yapo, lakini wewe kama MC inatakuwa
Wengine wakwambia bwana huyu msimpeleke pale mbele, mkimpeleka ni balaa.
yeah, ndio maana nakwambia kama MC inatakiwa ucontrol mwenyewe.
Mtu anavutwa anakwambia
Nani unampa mic, nani unampa mic.
ile usiposti wakashe posti.
Kwa hiyo ndio makini kwamba wewe mwenyewe, mimi binafsi huwa siingii ukumbini bila kukaa na maharusi. Lazima nikae na maharusi kujua historia mbili tatu, kuna matukio mengine kwanza nataka kujua plan harusi yako tuipelekaje. Lakini pia ni kwenye lengo la kukaa vile kuchukua dondoo fupi fupi. Nakuta bibi harusi amelelewa na baba huyu, amelelewa na mama huyu, kwa hiyo nataka ujue yote hayo.
Mambo ya dini nini?
Kama kuna mashangazi au kuna nani wakorofi korofi kwenye familia, kuna yani kama kuna issues zozote za kifamilia unakuwa ushazijua. Kwa hiyo unaingia ukumbini, unaingia na tahadhari. Ushanielewa? Kwa hiyo unaingia pale unajua A to Z kwamba nipeleke vipi event. Mfano, kuna sherehe moja ambayo sitaitaja ambao bwana harusi yani baba na mama wazazi waliachana, sawa sawa. Sasa baba kama amepata mke mwingine, lakini kwenye harusi lazima wakutane, baba na mama mzazi lazima waje pale. Nikaja nikapata taarifa bwana, hii kwenye send off mimi nilifanya harusi. Kwenye send off wazazi walinuniana kabisa mpaka wakagombana wale ukumbini, wakina mama hao. Kwa hiyo MC tunakupa kama angalizo, ukikaa pale ndani ujue kwamba kuna mtafaruku wa namna hii. Kwa hiyo vyote utakavyofanya pale, ufanye sherehe yako ukijua, ukichukua precaution kwamba kuna mtafaruku wa namna hii katika familia. Kwa mimi kwa sababu nimeingia pale nishajua nilichokifanya, nikawa natumia busara binafsi. Nishajua kwamba baba na mama washazaa, lakini mama huyu mama mdogo ana bifu na mama mkubwa. Kwa nini kifanyike? Mfano pale na nimewaleta wazazi mbele kuja kupiga picha na watoto, nikamweka mama mama bwana harusi akaja na bwana harusi, baba katikati, kulia akakaa mama mlezi. Bado tena kwenye kutoa zawadi ikawa kama yani mama mdogo anajiweza yuko vizuri, alafu mama mkubwa kidogo yeye hajiwezi kihivyo.
Nyonge.
Umeelewa? Yuko vizuri lakini hajiwezi kihivyo. Kwa mwisho wa siku hata kwenye zawadi kwa nikajaribu kubalance. Mama amekuja pale, akamwambia mwanangu, mimi nakukabidhi neno la Mungu, nakukabidhi Biblia, nakukabidhi rozari. Hiyo ndio silaha katika maisha yako. Akaja mama mdogo sasa. Mama mdogo ana kundi, ana hela na watu wake.
Yule ambaye anajiweza.
Sisi namkabidhi mwanangu funguo ya ST hapa. Hii nakabidhi si yani alitoa zawadi mpaka unaona hii nini tena. Lakini wakati huu tena amekuja na makundi anataka ile kutoa 10. Unajua mtu anakuja na milioni anataka kutoa 10,000 10,000. Sasa nikaona hapa inabidi nitumie busara binafsi ya kuweza kukata tukio. Na jamani sikizeni, muda umeisha. Muda tulionao ni dakika 5 tunazimia ukumbi, tunazimia umeme ukumbini. Kwa hiyo ile ikiwezekana chukua mkabidhi tu muondoke. Kwa sababu pia nishajua, nishaambiwa, kwa sababu nishachukua historia kama kuna kitu kama hichi. Kwa hiyo nisigana kwa take precaution pale ikanisaidia mimi kama MC kwamba tayari nishajua mitafaruku ya kifamilia, niende nao vipi.
Si.
Kwa hiyo nakutana na vitu vingi vingi, inabidi lengo kubwa, lakini ninachotaka kufanya, kaa na maharusi wako, ongea nao kabla ili uweze kujua kama kuna mikasa aina gani katika familia.
Kwa sherehe kumbe kuna mikasa hii. Sasa ingia sherehe nyingine zinakuwa na uchungu mwisho wake, eh?
Mengi mengi sana brother, mengi sana. Na pia natakiwa uangalie hata pale mfano wa MC pale mbele unampa mic nani aongee. Huyu unampa mic sawa, amechaguliwa na familia, okay, utampa. Lakini sio mpe mtu mfano no, no.
Kuna mtu kwenye familia akipewa maiki ndio hiyo, huyu asiongee jamani.
Yes, wana.
Yaani mtu akishika maiki, mama yangu karibu wewe. Bibi anajificha.
Kwa hiyo ndio mwenyewe MC wa makini sasa unampa mic. Mwingine anakuja unaongea pale anataka aje achukue tu mic aongee. Sasa MC anakuwa mkali kwa sababu wewe ndio una manage ile event nzima.
Siku hizi MC ni wengi sana, ni kazi rahisi eh?
Sio rahisi. Ndio maana naambia ma MC tumetofautiana. Kuna grade A plus mpaka grade F, A B C D hadi F. Unaweza kupata MC kuanzia milioni 2 huko mpaka yani sio nisemaje, yani inategemea wewe unataka MC wa aina gani. Wewe mwenyewe unaweza kutoka hapo kama MC fulani. Lakini huna mafunzo, hujaenda semina, hujakaa darasani. Mfano sisi kwenye chama chetu cha washereheshaji saa Sanaa Arts Association ambacho ni chama kiko chini ya BASATA, kinatambulika, wote tunakuwa na mafunzo na semina za mara kwa mara. Kwa maana kama umekaa darasani lazima kutakuwa kuna tofauti kati ya MC mwenye mafunzo na MC asiyekuwa na mafunzo. Wapo wengi, lakini kuna mwingine anapenda kuwa MC lakini hajui afanyaje, hajui A wala Z. Na mwingine anashika mic hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna MC wengine ambao wanaharibia MC. Kumbuka wanasema msafara wa mamba na kenge wapo.
Na wapo wanachungulia hivi ama wanasindikiza hivi.
Hivyo. Yeah. Hiyo.
Nimegundua shati lako itakuwa ni kubwa sana kwangu.
Ni kweli inawezekana ikatoka matatu kwako.
Na hapo mkono wako limebana kabisa.
Hii mkono wangu ni kama paja lako bro.
Mkono inavaa kabisa pale suruali ile mkono wako ile pale.
Kabisa. Hapo je nimepungua brother. Mimi ni mkubwa sana nikitrain kwa mtu.
Na hayo unashona mwenyewe nguo hizo ama zipo?
Ah no. Brother, mimi nina special order. Nikisema eti ni nini nenda kata Kariakoo tupata dukani labda kwenye maduka ya big size ndio naweza kupata.
Zile za ndani zile singlet zipo.
Zile nabahatisha, zile zipo.
Kwa hiyo kuna kipindi uvai hizi.
Singlet. Ah, singlet lazima nivae. Zile zipo, zile zinapatikana ila mashati.
Sasa kama hizi zetu tunachukua 4 5 launganisha chwa.
Hii t-shirt za kawaida nazo mtihani, lakini zipo big size zinapatikana kwenye madukani.
Big size, Big Chris MC International MC kutoka Tanzania.
Yeah. Basi.
Na mwanangu kwa Masebene, brother kwa Masebene ni mchezo, si mchezo.
Ni kweli brother.
Umejifunza wapi? Maana shughuli zako unavyokata mauno na hatari.
Ah, not only, yani mimi ni mwimbaji. Yani nilichokifanya Baada ya kuingia kwenye fani ya ushereheshaji, nikaangalia ma MC wa Kongo siku nyingi wanafanya nini na hawafanyi nini. Sasa ili niweze kuingia, niweze kuteka soko, inabidi nije na vitu vya tofauti ambavyo wengine hawafanyi. Ndio maana kama ukiangalia kwenye sherehe yangu ya Nigeria, ya wale wa Nigeria, nikaja nikaperform kwamba shaona wa Nigeria wanataka nini, nikaingia kwenye wimbo wao, wana nyimbo zao za Kinigeria, nikaanza nikaperform, nikaimba zile. Kwa hiyo ukuta kila mtu nikawa nimemkosa. Lakini pia staili yangu ya uendeshaji sherehe ni tofauti na za kawaida zilizozoeleka. Mimi nimekaa nimebuni na staili zangu kama 5 6 za tofauti brother. Nikija hapa nikitoka nasema yes, this is an MC. Utaona kabisa una utofauti mkubwa. Wana perform.
Unaimba Mama Sebene ile pia unaimba?
Not only sebene, gospel, nyimbo za kizungu.
Kuna ngoma yote hapa labda unaweza ukatupigia hivi.
Nyingi tu, niambie tu brother kama nataka South Africa, Nigeria,
Piga ngoma fulani ya Kofi sijui hivi.
Kofi. Haina shida.
Mtupe kionjo kimoja hivi.
Cha Kofi. Ipi sasa maana Kofi ana nyimbo nyingi.
Yoyote bana, unajua wewe bana.
Okay, labda nianze nani? Kuna wimbo nani? Mpya nadhani ambao anaimba Kofi na Diamond na Ase.
Wa.
Ale papa mobimba ye. Papa mobimba. Halo bakate alela kate simba kate. Ni hata ye. Tia.
Wa.
Papa mobimba ye. Alafu kuna zamani akizanola, yakizanole, yakwata kole, akizano, ale zanola zanola.
Kisanola.
Ale zano hivyo. Kwa hiyo ni rapa, ni rapa mwimbaji, naimba na kurap.
Ah, ni rapa pia. Msanii.
Ndio hizo kwa Kikongo, lakini kwa Nigeria ile na gospel Nigeria hivyo South Africa different. I don't sing yeah.
Basi uko na package nzuri sana. Kwa sababu nimekuja kugundua hiyo gym nini, nikajua kilichokiandika utakuwa umekifanyia kazi kwamba dunia nzima Tanga pekee ndio utakuta taarabu inapigwa gym.
Kabisa.
Uliposti. Wewe ulipokuona mwili wako wewe na ulichokiposti itakuwa ni kweli. Ni kweli kwamba Tanga pekee.
Hivyo brother, hicho ni kibonzo nikikuta mtandaoni kweli nikacheka sana, nikasema jamani, hii kitu mnaona jamani ni ukweli, hebu watu tusaidiane hapo. Na yeye nikaona hiyo comedy kwamba wanasema yaani dunia nzima Tanga pekee ndio utakuta taarabu inapigwa gym. Mimi nadhani ni utani, sidhani kama ni serious. Ni vibonzo vya mtandaoni.
Nikajua basi labda mwenyewe pia umepiga utafiti.
Hapana, hiyo ni kibonzo cha mtandaoni kakitumia mimi nikakishare kuuliza.
Unatumia sana vibonzo eh? Kwa sababu niona nyingine nasema, ndugu mzazi, habari, tunakukumbusha mwisho wa ada ni kesho na mtoto aje na slip ya benki. Hatutaki maelezo. Jamaa kajibu, samahani mwalimu, nipo jela.
Yeah, hivyo yani mara nyingi huwa napost vitu kama hivyo just in case ukuta kuna kipindi baada kama kipindi cha Januari hiki ni off season. Kwa hiyo ukuta kazi sio nyingi. Sasa account ile isibaki tupu, kuna vibonzo kama hivyo ukivipata na jamani, hebu angalia, huwa nauliza jamani, hivi wanaotunga vibonzo wanawaza nini?
Inasaidia lakini mitandao hata kufurahisha hivi, kufurahi.
Ya mitandao inasaidia.
Saa nyingine watu wanakuwa na njaa tu, nikicheka hivi basi.
Kabisa, ni kweli kabisa. Ni kweli, yaani mitandao ukitumia vizuri inasaidia sana sana sana.
Unakuta ile. Sawa sawa.
Yeah.
If your salary is your only source of income, you are one step away from poverty. Umeona hapo mzee mmoja anamnongoneza mtu eh?
Ni kweli kabisa kwamba kama mshahara wako ndio chanzo pekee cha mapato yako, basi uko hatua moja au uko, yani uko hatua moja au yani almost one step away from poverty.
Kweli kabisa kwamba
Yani hatua moja na umaskini, yani uko jirani na umaskini sana tu. Hatua moja tu inakuacha.
Sasa watu wanafanyaje? Kwa sababu kuna kazi nyingine, mfano umeajiriwa ama ni nini, zinakufanya uwe busy hapo, unashindwa kupata muda wa kufanya mambo mengine.
Tafuta hata mradi wote brother pembeni. Tafuta, unaweza kumfanyisha biashara ya Tigo Pesa. Inategemea wewe mazingira unaoishi kuna biashara gani, unaweza kufanya nini? Kwa sababu siku zote kwenye kubuni kutafuta biashara, angalia mazingira unaoishi. Kuna shida gani? Ile shida ukiiona unaitengenezea fursa, unaifanya biashara.
Mwingine kwa mfano, kama mwalimu aenda shule, ametoka saa 9 hivi sasa, anaandaa somo la kesho, bado ana familia hapo tena nini, akishtukia akamaliza kazi saa 5 usiku, nalala asubuhi tena shule, anafanyaje?
Anaweza kaajiri hata mtu, anaweza kaanzisha hata banda yake ya Tigo Pesa, anaweza kata na mradi wake wa kiduka, anaweza kuwa na bajaji, anaweza kuwa na pikipiki, ila tu unaweza kuwa na mradi afu mtafute mtu ambaye ni mwaminifu atakaye kusaidia kusimamia hizo. Yes, lakini usikae utegemee chanzo kimoja cha mapato, kidogo inakuwa ngumu.
Inakuwa ni shida.
Inakuwa ngumu sana.
Instagram ni MC_big_Chris.
MC_big_Chris, MC Big Chris.
MC Big Chris, International MC, Board Builder.
Yeah. Yeah, for sure. Kabisa brother. Yeah.
Kwa hiyo pia unatoa huduma kufundisha watu kutengeneza miili.
Yeah, na mimi pia ni kiongozi makamu wa chama cha Tanzania Bodybuilding Federation. Chama cha watumishi misuli Tanzania. Kama nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi tulifanya event hiyo, ilikuwa Hyatt Kempinski pale. Mimi ndio nilikuwa MC wa ile matukio. Na kabla hapo tulifanyaga nyingine pale wanaita Mayfair Hotel pale. Tulifanya pia mwaka juzi. Tulifanya pale, mimi was MC Mikocheni hotelini pale.
Umefika wapi Mikocheni?
Nilifanya mashindano ya Tanzania Bodybuilding Federation, chama cha watu waonyesha misuli Tanzania.
Hivi kipigwa game hivi ma MC na mabouncer hivi mtawakalisha? Ya kucheza mpira.
Game kufanyaje? Kucheza mpira? Asa inategemea sasa uwezo binafsi, sababu inawezekana, yani siwezi kuzungumzia itakuwaje kwa sababu hao wameshazoea kwenye mic, angalia kwenye vyuma, sasa mkiingia kwenye football sijui itakuwaje.
Je, kupigana hivi ngumi dodi?
Inawezekana asilimia kubwa kashinda mabouncer kwa sababu asilimia kubwa mabouncer wengi sana train karate, wengine wanacheza boxing, sio kuinua vyuma tu. Mabouncer siku hizi wengi wameelimika. Yeah.
Bana, International MC Big Chris, nashukuru sana.
Asante sana bro.
Nashukuru sana na kila la heri bro katika kazi yako.
Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.